بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya التعامل مع الصغار. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: وكان صلى الله عليه وسلم يعتنق الصغار أو الصغير ويضمه ويقبله ويمسح رأسه. Katika muamala unaonyesha huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba yake kwa watoto, kana sallallahu alaihi wasallam ya'taniqu as-saghir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakumbatia watoto wadogo, hasa wajukuu wake Al-Hasan wal-Husain. Wayadhumuhu wayuqabbiluhu, alikuwa akiwakumbatia na akiwabusu watoto wadogo. Wayamsahu ra'sahu, na akifuta vichwa vyao, kuonyesha huruma na upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طائفة من النهار لا يكلمني ولا أكلمه حتى جاء سوق بني قينقاع ثم انصرف حتى أتى خباء فاطمة. Abu Hurairah radhiallahu anhu aeleza tukio kuwa alitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana mmoja, wakawa watembea, hawazungumzishani, watembea tu. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika soko la Mayahudi wa Bani Qainuqa. Na Mayahudi waliwahi kuishi Madina, na walikuwa haya makabila Banu Qainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadhir, ya makabila manne walikuwepo pale Madina, na hili ni moja katika makabila manne ya Mayahudi. Kwa hivyo akaingia kwenye soko lao, pengine kulikuwa na kitu yahitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda sokoni, na ndio washirikina wa Kiquraish eti wakachukulia hili jambo kuwa ni aibu. Waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, mbona huyu mtume ana nini? Mbona yuko kama sisi tu, ala chakula na yuenda sokoni? Yani bimaana yeye pia yuhitajia kama tunavyohitajia sisi binadamu wa kawaida. Kwani kuna lipi kubwa katika hilo? Sababu yeye ni binadamu, yuwala kama vile wanavyokula binadamu wengine, na ahitajia kwenda sokoni kama wanavyohitajia wanadamu wengine kwenda sokoni. Hakuna tatizo lolote katika hilo. La, wao walikuwa wataka asiwe binadamu, awe ana mambo tofauti na binadamu, bimaana pengine awe hali, awe hendi sokoni, awe yuwafanya vitu vya ambavyo hakuna mwanadamu, si mwanadamu tena. Kwa walikuwa wataka hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijihudumikia mwenyewe, akienda sokoni, akinunua vitu, akirudi nyumbani, na hakuna tatizo katika hilo.
Na kila chakula kama mwanadamu mwingine asipokula yupatwa na njaa alayhi salatu wassalam, na wakati mwingine akilala na njaa alayhi salatu wassalam. Kwa ni jambo ambalo mambo ya kawaida haya ambayo mtu yoyote aweza kumpata, lakini ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Akarudi kwa Fatima radhiallahu anha, faqala athamma luka'u athamma luka'u, yani Hasanan, amulizia Hasan. Na tulitaja katika hadithi kama hii huko nyuma maana ya luka, na alitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala hapa kuwa ina maana mbili. Maana moja ni mtu muovu na maana nyingine ni mtoto mdogo. Kwa moja kwa moja itakuwa ni ile maana nzuri ya kuwa ni mtoto mdogo au lizia yule mtoto. Tulipitia hapo nyuma. Kumbuka hii lafdhi tumeisoma katika darasa zilizopita. طيب، فظننا أنه إنما تحبسه أمه لأن تغسله وتلبسه سخابا. Kule kuchelewa kwake tukadhania kuwa mama yake alikuwa yuendelea kumsafisha mtoto mdogo bado, kisha amvishe sikhaban. Sikhaban ni kama mfano wa shanga hivi ambazo walikuwa wakitengeneza kutokamana na misk na ud, ina harufu nzuri, kisha wakiwavisha watoto ili atoke na harufu nzuri kwa ajili ya harufu. Falam yalbath an jaa yas'a hatta i'tanaqa kullu wahidin minhuma sahibahu. Kwa hakukaa muda mrefu, mara akatoka mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakumbatiana akiwa mdogo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, ewe Allah, mimi nampenda huu mjukuu wangu na wewe ya Rabbi mpende. Wa ahbib man yuhibbuhu, na umpende kila anayempenda Al-Hasan. Abu Huraira radhiyallahu anhu katika riwaya nyingine akasema, kutoka nimsikie akisema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikawa nampenda sana Al-Hasan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuombea dua yule anayempenda Hasan, wa ahbib man yuhibbuhu, kuwa Allah ampende yule anayempenda Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Na hii hadithi ni miongoni mwa hadith zinazoonyesha fadla ya Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wa arda. وعن يعلى بن مرة رضي الله عنه أنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ودعينا إلى طعام فإذا حسين يلعب في الطريق. Asema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaalikwa mahali chakula, mara njiani tukamkuta Hussein akiwa mdogo yuwacheza. Al-Hasan na Al-Hussein si mapacha, kuna baadhi ya watu wafikiria ni mapacha. La la, Al-Hasan ni mkubwa kisha Hussein mdogo wake. فأسرع النبي صلى الله عليه وسلم أمام القوم. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomuona mjukuu wake yeye akatembea haraka mbele ya wale walikuwa wakitembea na wao. Thumma basata yadayhi, kisha akafungua mikono yake kwa yule mjukuu wake. Faja'ala yamurru marratan hahuna wa marratan hahuna, yule mtoto ikawa yomkimbia kimbia mara huku, yani wacheza na yeye alayhi salatu wassalam. Yudhahikuhu hatta akhadhahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amfurahisha acheke mpaka akamshika akamnyanyua juu. Faja'ala ihda yadayhi fi dhiqnihi wal ukhra fi ra'sihi, akamchukua akaweka mkono wake mmoja kwenye kidevu chake na mmoja kwenye kichwa. Thumma atanaqahu faqabbalahu, kisha akamkumbatia akambusu mjukuu wake. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Husainun minni wa ana minhu, Husain ni katika mimi na mimi ni katika yeye. Ahabba Allahu man ahabba al-Hasan wal Husain, Allah ampende yule atakayewapenda al-Hasan na al-Husain.
Sibtani min al-asbat, hawa ni wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Na katika i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambao wamekaa katika, wamesimama katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu haswa hawa makhurafi, huenda mtu akawa ni kweli ajinasibisha na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lakinahu min al-khurafiyin, mubtadi' mkubwa, adu li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha atarajia hadithi kama hizi eti yeye pia awe ndani. Fahamu? Atarajia yeye ni mtu wa bid'a apendwe na ahlus sunna kwa sababu ni katika ahlul bait. La, wanaokusudiwa ni wale wanaosimama katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ukikhalifu, wacha kuwa hupendwi kwa kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huenda ukakhalifu ukaingia upande wa pili dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa nani? Abu Lahab. Na ikateremka tabbat yada Abi Lahabin wa tab, pamoja na kuwa ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ajiite katika Ahlul Bait na yeye ni mshia. Ahlul Bait mshia, awatukana wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha atarajia yeye aheshimiwe, atukuzwe kuwa yeye ni katika Ahlul Bait. La la, uffil lak, we huko katika hao. Lakini ikiwa katika Ahlul Bait yuko katika sunna, amesimama sawa sawa katika msimamo wa sawa sawa, bila shaka ni wajibu, kama vile tunavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia tusisahau wasia wake kwa Ahlu Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa wapendwe. Na huu ni katika miongoni mwa misingi muhimu katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo wanaovyoni hutaja katika vitabu vya aqida, hubu ahli baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, kinyume na nawasib ambao wachukia Ahlul Bait, walikuwa wakiwachukia Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa makosa makubwa sana. Kwa usichanganye, kama wewe ni khurafi utachukuliwa wewe ni khurafi, kama wewe ni mshia utachukuliwa wewe ni mshia muovu, khurafi muovu. Kwa usitarajie utakuja kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utaangaliwa na wewe ni adui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutangalia lakini huyu bwana kama anavyoitwa hapa kwetu sharifu bwana huyu, tutakuita khurafi, khurafi wala karama, mpaka utakaposimama katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, amali zako zikikuregesha nyuma, nasaba yako haikupeleki mbele shekh, haitakufaa chochote. Wallahu almusta'an. Tayib, turudi hapa. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الأولى. صلاة الأولى يحتمل أنها صلاة الصبح، أنها صلاة الصبح لأنها أول صلاة النهار. صلاة الأولى kuna ihtimal kuwa hapa inakusudia ni swala ya alfajiri kwa sababu ndio swala ya kwanza ya mchana, au salatu dhuhur, pia ingia salatu dhuhur لأنه أول صلاة صلاها جبريل عليه الصلاة والسلام بالنبي صلى الله عليه وسلم. Au yaweza kuwa ni salatu dhuhur kwa sababu salatu dhuhur ndio swala ya kwanza ambayo Jibril alimswalisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amfundisha nyakati za swala. Akaanza. Kwa hivyo sahaba akisema salatu al-ula, imma ni salatu al-fajri sababu ndio swala ya kwanza ya mchana ya kuanza siku, au yaweza kuwa ni ya dhuhuri kwa sababu ndio swala ya kwanza ambayo Jibril alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma kharaja ila ahlihi wa kharajtu ma'ahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa ajili ya kwenda kwa jamaa zake, mimi nikatoka pamoja na yeye. Fastaqbalahu wildanun, mara wakamkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakija karibu na yeye, kinyume na watu wazima wengine. Akija kitu cha kwanza kabisa anza kufukuza watoto, kwenda toka kwenu, haya kila mtu ende kwao, fujo.
Hasa ile baada al-asr watoto maskini ndio wakusanyika mtaani wacheza mpira na nini. Basi akishaingia yeye mtaani mpaka watoto huo wamchezea mtu kama huyo. Huyo yuaje jamaa? Yuaje mafukuzo sasa hivi? Wamuona yuaje. Basi akaanza haya, wasikia watoto, mzee haya ashakuja, mzee haya yuaja. Watoto hao. Wewe usicheze na watoto. Basi tako mzee haya haya, utachezewa wewe babake fulani wewe mpaka uingie kwako, kisha warudi hivyo hivyo wacheza mpira. Usifikirie utawazuia, sijui kwa nini. Basi utoto kwa hivyo. Na hao hao ukazungumza na kwa wao vizuri, ukacheka na wao, kisha ukamwambia basi jamani, saa hii magharibi kila mtu angeenda kwao polepole, mkajitayarisha kwa ajili ya swala, watakwenda vizuri na watakuheshimu hao hao watoto. Kuangalia vile waamiliana wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana wao kwa huruma mpaka wakimuona wamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yamsahu khadday ahadihim wahidan wahidan, ikawa awapangusa mmoja mmoja kwenye mashavu yao alayhi salatu wassalam. Qala wa amma ana famasaha khaddi, ama mimi akanipangusa kwenye shavu langu. Qala fawajadtu liyadihi bardan au rihan, nikapata katika mkono wake ubaridi, yani raha na utulivu na harufu nzuri katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana mpaka kuwa mtu mzima akumbuka ile harufu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomgusa alayhi salatu wassalam. Qala kaannama akhrajaha min ju'nati 'attarin, ni kama ule mkono wake ameutoa katika kile chombo ama kikapu cha muuza uturi, cha muuza manukato. Katika ile sehemu anaweka vile vyupa vya manukato vile, ni kama mkono wake ameutoa pale ndani, ile harufu yake namna ulivyokuwa mzuri mkono wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mkono wake ulikuwa unukia vizuri sana alayhi salatu wassalam, na alikuwa na muamala mzuri sana na masahaba wake. Kuna kisa nataka nikitanabaishe, nimeghafilika kidogo, nimekisikia kwa mmoja katika makhurafi jana, tumia klipi unamsikia eleze kisa, ahimiza huyo shekhe wa kikhurafi kuwa watu tutakana tusome tarehe, tutakana tusome tarehe, tuwajue hawa mawahabi nani, tusome tarehe. Kisha akatoa kisa cha kuonyesha kumbe mwenyewe hata hiyo tarehe haisomi, hata hadithi pia hazisomi. Sijui kwa nini hawa jamaa hushikilia sana kwenye bid'a mpaka wakasahau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzisoma. Kila mmoja hapa katika wanafunzi wanaohudhuria darasa sawa sawa za tahara washasikia hadithi ya yule bedui Arabi aliyekojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaeleza kisa, yule alikuwa kafiri ama alikuwa Muislamu? Hebu muwaulize. Ha? Alikuwa nani? Muislamu, sio? Hakuna mtu ajui kama alikuwa Muislamu ila huyu tu. Asema akaja bedui mmoja kafiri, akaja akakojoa kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afanya machezo yeye. Aje kafiri atoka kwa aje akojoe kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yajaje? Alikuwa si kafiri. Alikuwa Muislamu maskini, ni sahaba bedui, lakini alikuwa hajui zile adabu. Amekaa katika halqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasikia mkojo, akasimama akaenda kando pale akakojoa. Masahaba wakataka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, utrukuhu la tuzrimuhu, msimkatize, mwacheni. Akamaliza kukojoa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna hadhihi almasajid lam tubna lihadha, hii misikiti haikujengewa kwa sababu ya kukidhi haja, inma buniyat li dhikrillah was-salah. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri. Yule bwana akasema nini? Allahumma irhamni warham Muhammad. Si kafiri bwana. Sasa yule bwana alivyoona hivyo akasilimu hapo hapo. Salala, yani tunga tu, tunga tu. Jamaa hawa hawamo basi na hayumo na ana confidence vile anavyomzungumza vibaya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Hao ndio wale alinyoa watu vipara. Utafikiri alikuwa kinyozi.
Alikuwa sijui akifanya kadha, yani maneno ya kijinga kijinga yaliyozungumzwa na watu wa kahawa keti hawana kazi ya kufanya, ndio yazungumzwa kuhusu Imam al-Mujaddid rahimahullah. Alafu utawasikia someni kitabu fulani. Wewe utawaelekeza vipi watu? Kwa mfano leo sisi twaishi sasa hivi, akae khurafi aandike kuhusu sisi tunaozungumza bid'a, ati aandika tarehe, atakuandika vipi wewe? Alikuwa jamaa tukana watu, afanya kadha, huyu alikuwa mwovu kabisa, sio? Alafu aje mtu baada ya miaka 100 tushaondoka sisi, asema ukitaka kumjua yule nenda kasome kitabu cha fulani. Sasa yeye mwenyewe khurafi, ulikuwa utarajia mzungumze vipi yule? Sijui mafahamu. Huwezi kuchukua maneno ya adui amzungumza mtu ambaye yomchukulia adui kisha ukatarajia atakuwa na insafu. Hawezi kuwa na insafu. Si mengi tu kina Dahlan wale wakasema kuwa Imam al-Mujaddid rahimahullah alikuwa yuadai utume lakini ameficha ndani ya moyo wake, akajua akisema watu watamkataa, kwa hivyo akabakia vile. Wewe ulijuaje na utume ulikuwa ndani ya moyo ikiwa kweli? Sasa yani uongo kama huu, alafu mtu anambia soma Dahlan anasema nini? Dahlan alikuwa adui wa sunna, alikuwa adui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa khurafi. Vipi utachukua tarehe ya Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kwa mtu kama Dahlan? Si obvious tu atamzungumza vibaya. Mshaelewa, lakini akili kichwani mwako. Jamaa kasilimu bana pale pale. Do hiki kisa kikwenda hivyo. La, alikuwa Muislamu. Akasema nini? Allahumma arhamni warham Muhammadan, nirehemu mimi na Muhammad, bas wengine usiwarehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad hajarta wasi'an, huwa umemfunga Allah subhanahu wa ta'ala ambaye rehema zake zimeenea, wazifunga kwa watu wawili peke yake bwana. Akasema hivi kwa sababu ya kuathirika na tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoamiliana naye. Kawaamrisha masahaba wamwage ndoo ya maji, na kuna fawaid nyingi wazitaja maulama katika kitabu, lakini tambii tu kwa jamaa wasije wakakigeuza kisa baadaye wakaja wengine wakakibeba hivyo. Hakikuwa hivyo hicho kisa, hakikuwa hivyo. Wallahu almusta'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa na huruma, maana akiamiliana watu kwa uzuri sana sana, alayhi salatu wassalam. Lakini usitunge visa vya uongo, sio? Si hizi hadithi sahihi nyingi zaonyesha muamala mzuri wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nitasimamia hapo, tosha kiasi. Barakallahu fikum. Aktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.